Kichwani, hapa mguuni, hapa usoni, hapa mikononi, hapo kazini, kila jambo linalohusisha uchawi kwa watoto ninaiondoa, ninalipiga, nalipasua. Sema Bwana Yesu, kila jambo linalohusiana na uchawi wa majini, na uchawi wa mapepo, na uchawi, na uchawi, na uchawi, jambo lolote la kurogwa kwa jina la Yesu kule nyumbani, jambo lolote la uchawi, la uchawi, la unaelewa walivyoona? Sijaona kioma, sijaona. Piga ufrimason, piga uchawi wa kifrimason, piga, piga ina uchawi, pingana nao, pingana nao, pingana. Uchawi wowote chimua na uanike, weka wazi. Aliyekuwa anakuroga ulikuwa umuoni, anashindana, anayeweza kupambana pambana, anayeweza kushindana shindana nao kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili ya masomo, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya ndugu zako. Hebu shindana, hebu shindana ya kibiashara, utawezaje wewe kutulia? Moto! Moto! Kila uchawi shoga, msanyaji, unaondoka, unaondoka, ondoka, ondoka. Sema uinue mikono yako juu. Nataka niweke moto hapo kichwani. Kila jambo la uchawi kichwani, kichwani, mikononi, tumboni, kifuani, kiunoni, usoni, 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 miguuni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninachoma, ninaondoa, ninaondoa hapo kwenye hilo tumbo, hapo kwenye hilo tumbo, hapo kwenye hiyo mikono, hapo kwenye hiyo miguu, wala usizuie. Hapana awezaye kuzuia moto huu. Hakuna mtu awezaye kuzuia, hakuna mtu awezaye kuzuia. Ninasema jambo lolote linalohusu uchawi, linalohusu uchawi, linalohusu uganga, linalohusu wachawi, linalohusiana na uchawi kwenye familia, kwenye familia yako, kwenye watoto wako, kila mahali jambo linalohusisha uchawi naliteketeza, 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 naliteketeza. Iko nguvu ya Mungu, uko msukumo wa Mungu. Haya niyafanyayo si mimi, bali Roho wa Bwana ndani yangu afanyaye haya yote, na yaweza kumbuka mambo yote yote yote. Na haya kwa jina la Yesu unayaweza wewe mambo yote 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 kwa damu ya Yesu, yote kwa jina la Yesu, yote kwa jina la Yesu, yote kwa damu ya Yesu, yote kwa jina la Yesu. Nakemea kwenye mikono, nakemea kwenye hilo tumbo, nakemea hilo tumbo linakusumbua siku zote, ninakemea kwenye hicho kichwa, ninakemea, ninakemea, ninakemea hiyo miguu, ninakemea huo mgongo, ninakemea huo uso, ninakemea. Kutana na moto, kutana na moto, kutana na moto, kutana ugonjwa wa kichawi, ugonjwa wa kichawi kwenye hilo tumbo. Wewe unawaza ni tumbo tu, unawaza ni tumbo la hedhi, unawaza ni tumbo la kawaida, unawaza ni kichwa.
Unaendelea. Msako unaendelea. Msako unaendelea. Msako unaendelea. Unaona kichwa. Unaona kichwa kama kuna vitu vinatembea. Unaona kiuno kama kuna vitu vinakaza. Unaona miguu inaachia, haiwezekani. Hawawezi kukaa ndani yako hao. Mapepo hayawezi kukaa ndani yako kudumu. Hayawezi, yataumbuka tu. Wataumbuka tu. Walioyatuma wataumbuka tu. Hakuna kuishia kumbuka. Nataka nikwambie, watadhalilika, wataaibika. Yeyote mwenye uhusiano na hayo mateso ulionayo, yanaitwa mateso ya tumbo, yanaitwa mateso unayopitia kwenye biashara, mateso unayopitia kazini. Unafikiri Mungu hajui? Ninaamuru haya mafarakano yaliyoendelea kwenye familia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hii tabu mnayoipitia kwa jina la Yesu, wewe unaona, wewe unajua, naweka moto, naweka moto, uchawi ndani yangu, teketea nyumbani, teketea, teketea. Sasa inateketeza, nateketeza za kichawi. Leo nimezamiria, ama ufe ama uokoke, ama ufe ama uokoke. Uliyenitesa utokee, umenitesa, sasa inatosha, sasa inatosha. Sema na kusambaratisha wewe na uchawi wako, na uwe kipofu kwa muda mrefu. Hebu fanya hivyo, rudia, ongeza, ongeza, waongeze, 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 waongeze hapo hapo. Chawi, paka za kichawi, mbwa za kichawi, piga, piga, piga na makofi, piga na makofi, magonjwa ya kichawi, laana za kichawi, piga, zinaondoka, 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 zinaondoka kwa jina la Yesu. Kwa imani, wapendwa, unachofanya unafanya kwa imani, na hayo yote yanafanyika.
Jamani, nimemuonea.
Unaona, mtu anasumbuka, unawaza kwamba anasumbuka tu.
Nimemtesa. Uvumilivu wake huyu, uvumilivu wake huyu.
Anavumilia na mvumilivu siku zote. Uvumilivu ni tunda la Roho.
Ila leo wewe Fadhili umetuweza.
Moto, sema moto, sema moto. Sasa mambo hayo ungeyakutia wapi? Unamwambia mtawai aondoke haraka, unakimbilia wapi? Na kuagiza leo, naagiza uchawi kwa jina la Yesu walioutuma kwenye kanisa hili, uchawi walioutuma kwenye afya yako kwa jina la Yesu,
Nyumbani kwangu wewe.
ndio waliotutesa, waliotutesa wanaumbuka.
Mbona nyie mlikuwa mnaomba maombi najua. Nyumbani kwako? Mlikuja. Mlikuwa watu sita.
Kweli tulikuwa tumefunga
Majina ni Fadhili, siwafahamu majina.
Utaropoka.
Binti moja mweusi,
Bahati Joseph.
Mlikuja sita.
Sema komesha, sema komesha. Kumbe kale ka mtu kanakaa ndani yake, tulivyopiga kakata.
Nzuri. Mbona mimi sikuni uliniacha? Ulikuja na watu sita. Kumbe siku ile uliniacha.
Kumbe kuna kuomba vizuri.
Uliniacha
Watoto wamesomesha ni walimu, alafu wamemchukia.
bure. Watoto wake tumewafanya kazi.
Kumbe yule mchawi wetu yule jamaa yetu Umeona? Mpaka hapo hujakamata, unajifunza nini hapo? Yaani kuna mtu amezaliwa anaikataa mpaka familia yake, yaani kulingana na ambavyo yupo na ile familia ilivyo. Jamani, mupo? Sisemi mimi, anayesema ni huyo.
Tumemnyang'anya na bajaji.
Wewe unawaza nimenyang'anywa?
Tumemnyang'anya na bajaji. Burukani tulikwenda kuiba kwa mchungaji.
Waliba kichawi. Aliniletea kadi kweli, haipo.
Unacheza na sisi eti. Tulikukomesha na utajiri wako. Burukani tunayo.
Wanayo.
Tunayo.
Wameichukua kichawi.
Oi,
Tafuta na mama mchungaji, mama watu alituletea, tafuta tafuta, haipo.
Tafuta tulikuona na kina Mluni. Kamwambieni.
Sema Bwana Yesu, fichua, fichua. Unafichuliwa, unawekwa wazi, unawekwa wazi. Walioniroga wanawekwa wazi, kila uchawi unawekwa wazi, kila aliyehusika kuniroga anawekwa wazi.
Ampe bajaji yake, ampe bajaji yake na burukani yake. Tulimwibia, na mpe, na mpe, na mpe.
Jamani, sio mimi. Nani unayesema?
Naomba msaada, ni mama yake.
Unayesema nani?
Ni mama yake, ni mama yake mzazi, ni mama yake.
Si tulizika?
Naomba, naomba.
Tulizika.
Naungua, mlinizika lakini bado ninamtesa huyu, ninakuja ninamtesa na pamoja na watoto wake. Siku zangu zilifika. Mwambie mliniua.
Unaelewa kazi ya maombi? Inaondoa haiondoi? Inaondoa haiondoi? Tunaposema omba, unaomba kisharobalo. Unajua kuna watu wamechelewa kuondoka, wewe unaomba kisharobalo.
Inaniunguza mpaka kuzimu wananipiga mwe.
Aliyefariki
Mwe kuzimu wananipiga kwa ajili ya bajaji.
Aliyefariki ni mama mzazi.
Bajaji ya huyu mwe, ya huyu, ya baba yake, ya baba yake huyu.
Aliyefariki ni mama mzazi anayetakiwa mlisishe huyu vitu vyema vizuri, anamnyang'anya huyu, anampa wa mbali.
Ya, ipiane, ipiane. Mpe huyu. Mpe bajaji yake.
Unaiona hiyo baba? Sikilizia hii ngoma, mzigo huu.
Naungua.
Sasa ukitulia kwenye TikTok unajua utafanyaje sasa?
Naungua,